Hawa wajinga hawa, fikiria pengine wataniweza. Mimi mzee Amos hawaniwezi chochote. Mimi nimegangwa na nikagangwa nikagangika. Hawa wajinga hawa wanaharibu kazi yangu wakifikiria wataniweza. Mzee Amos, empire ya Amos itakwisha. Mazinga umbwe zangu, mizimu zangu, fanya kazi, fanya kazi. Ah,
Bwana Amos, habari ya kwako?
haya, kwanza nyamaza, kwanza simama, simama, usiniongeleshe.
Kwani unijui? Unajifanyaje unijui? Nimesimama, nimesimama.
Simama kwanza, sikaribiongi na wanawake vile unafikiria.
Ndio mimi nimesimama kidete. Ah, niambie basi.
We umekuja kutafuta nini huku?
Mimi kuna shughuli nimekujia hapa.
Yeah. Shughuli gani?
We tulia.
Nani amekuelezea niko hapa?
Kwani hujui? Hujui tuliongea lini wewe?
Nyinyi ni wale mnavaa sura za kimizimu mkijidanganya ni wale asili na kumbe sio nyinyi.
Hapana, hapo si mimi, hapo siko. Hapo usijaribu kusema niko. Siko.
Sijakuamini wewe, sijakuamini.
Hii ndio ile mwili tulikuwa tunatafuta.
Na nani?
Sina kina nani?
Wewe unajua pahali mimi nimeutoa?
Hiyo hata usijaribu, hiyo najua ni penye umeitoa. Usijaribu hata kuulizia, hata sitaki uniulizie. Eh. Sasa unajua nini, Bwana Amos? Wacha nikuambie.
Simama hapo, usinikaribie tafadhali. Sikaribiwi na wanawake. Kaa mbali.
Sasa nataka tufanyeje?
Ehe.
Nataka tufufue hii mwili.
Hmm.
Eh.
Umekuja na nguvu gani kuliko za Amos?
Amos, nataka tufufue hii mwili.
Umekuja na nguvu gani kuliko za Amos?
Huu ndio ule msichana mwenye alikuwa analilia mtoto wake. Sivyo?
Naam.
Eh.
Umemkumbuka?
Namkumbuka kabisa.
Alikuwa mjamzito. Ehe.
Eh.
Alafu nini katendeka baadaye?
Akawawa.
Mhm.
Mm.
Ulijua kile kiliendelea.
Najua.
Na kwani mbona hukumuokoa saa hiyo ndio nataka tumfufue?
Maanake nilijua uko na nguvu zaidi ya kumfufua.
Kwani ungoje mfanyikazi wako ama mule mtu unamjua akufe ndio ukuje kumfufua?
Unasema nini Bwana Amos?
Hiyo unatumia hiyo methali kwa njia gani? Ungoje auawe ndio tukuje tukamfufue?
Ndiyo,
Mimi nimekuja kumwokoa kwa sababu sikukuwekwa haya mambo ikitendeka. Ndio mimi nimekuja, na wewe ulikuwekwa ikitendeka, mbona hukumuokoa?
mimi sikuweko, sikuweko.
Na kwa nini unasema unajua kila kitu?
Natambua kila kitu ambacho kilifanyika, maanake nilikuwa nimesikia awali.
Eh? Eh.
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 Sasa nikaambiwa nitakutana na babu wa Bwana Amos mahali fulani, tuende tumfufue msichana.
Eh.
Maanake uko na nguvu zaidi ya kufufua msichana, itabidi umfufue.
Eh. Mm.
Ndiyo,
Hata ndio shughuli nilikuwa nazo, hata wewe umenishtua. Hata zimepotea kidogo, lazima tena niite mababu wanikubalie tena warudi.
anza kuwataja.
Mhm. Mababu. Mzee wa mababu alinielezea kukiwa kugumu lazima niwahitaji.
Naam,
Mambo yakiwa inatakikana kufanyika lazima niwahitaji. Mzee wetu wa mababu aliondoka na bado ako safari na sijui ako wapi, lakini najua ako karibu na sisi.
Anasikia haya yote tunayanena. Huyu binti lazima arudi na tutamfanyia kazi, awe akitufanyia kazi. Tutamrudisha na tutamfanyishia kazi. Hatutafutie hawa majangili wanaotuharibia kazi, hawa majangili wanaotuletea shida, hawa majangili mafisi maumbwa wanatuharibia kila kitu. Wanajiita sijui akina Madangulo, wanajiita sijui wakina IBRAH, wanajiita sijui akina Chisaka. Hawa nitawakamata, nitawakamata mimi mzee Amos.
Bas, itabidi itabidi Bwana Amos
Ni mara ngapi hata mtume alikuwa amenishika, lakini nimetoroka. Mimi mtume alikuwa amenishika na akanizuilia mahali, hajui vile nilitoka, hajui mimi ni yule yule, hawatawahi nijua tena. Nitang'ang'ana nao mpaka kidete cha mwisho. We, sitawawachilia. Ma mizimu ndio tunawasikiza. Huyu binti lazima arudi, lazima arudi kwa sababu tunamhitaji atutendee kazi yetu pamoja na kina ule mtoto wake aliyetoweka. Lazima arudi atufanyie kazi. Na anachukua muda mrefu kurudi, sijui kuna nini natuzunguka.
anachukua muda mrefu sana. Ni wewe unafaa kuangalia anga, manake kuna kitu ambacho inafanya huwezi kumfufua.
Pengine no, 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 no. Kuna adui wetu mmoja tu, Mtume. Huyo adui Mtume ndio mimi namuogopa kwa hii kazi. Na kingine kina, unajua? Unajua? Najua kile kingine, kile kinakujanga.
Oh, ile ambaye mganga alitengeneza. Ala, hiyo inaweza sababisha kutomfufua.
Unajua pia hizo zinatumia nguvu.
Inafaa ukae chini ujiangalie, manake kuna kitu ambacho unazuia huyu kufufuka.
Naona nguvu inakataa, haikuji. Clone ama clone akaraundi na Mtume. Mababu, hebu tuelezeni hali gani ya anga mahali hapa jameni? Mbona mwili haukuji? Mbona uhai wake haukuji? Hala sala, ni mgumu, mgumu sana.
Tutafanyaje?
Tutafanya nini sasa? Ana nguvu hazikuji. Hazikuji. Nasikia mababu wanasema hatuwezi kuja hapo karibu, kuna nguvu mbaya inazunguka hiyo area.
Tutafanyaje kupata hiyo nguvu na kuikamata na kuizima?
Sasa Tutasukuma wapi huu mwili tena? Tutautoa hapa tupeleke wapi tena huu? Na hata minzi ya kuutoa katika huu msitu ni ngumu, magari hayapo na haiwezi kuingia mpaka mahali hapa, na siwezi kubebana na mwili mpaka huko, watu wataniona. Na washangae nimebeba mtu nampeleka wapi? Hala, la, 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 la. Hey, binti wa watu utafanya nini? Hebu nielezee. Ulisema pia hata wewe uko na nguvu. Hebu nisaidie haya.
Mimi hapa sina nguvu yoyote.
Nisaidie haya.
Ila nimekuja hapa manake niliambiwa wewe ni uko na nguvu ya kumfufua udada.
Ndio, tunaona najaribu kila kitu. Najaribu kila niwezalo. Najaribu. Najaribu. Lakini nasikia kama inaniambia ningojee kwa muda kidogo. Zinateremka, zimeenda kuitana, ziwe zikuje kwa wingi. Zimeenda kuitana, zile zilikuwa zimetumwa zilikuwa chache. Nguvu za mizimu zetu. Mzee wa mababu mahali upo? Mzee wa mababu, kama unanisikiza katika anga la kimizimu, hebu tusaidie, tusukumie mizimu zingine nyingi zikaje tukamfufue huyu dada. Hey, tumtie nguvu zetu za kimizimu, atufanyie kazi yetu.
Naisikia sauti, naisikia sauti.
Yeah. Hey.
Kuna sauti ambayo naisikia.
Hey. Mababu, teremkeni.
Mimi siwezi mfufua, ila tu niambie tu kila ambacho unaweza kifanya. Nasikia sauti, nasikia sauti.
Hey.
Hey, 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 hey. Naam, nasema aje?
Hey.
Hey, nakisikia, nakisikia.
Lala, mizimu, mababu, mababu.
Hey, wasemaje? Naam.
Hey.
Nimekisikia.
Yeah.
Mababu wamesema nichukue hii matawi.
Hey.
Niasikume hivi.
Ehe.
Na niatie midomo yake.
Ehe.
Nini nafanya asiamke?
Naam, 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 naam.
Nini nafanya asiamke? Ni nini nafanya asiamke?
Hey, hey, hey.
Mzee wa mababu, tuongezee nguvu jameni.
Nakisikia.
Hey, tumekwama, tumekwama huu msituni, hatupati nguvu zako.
Oh, nimesikia, nimesikia, nimesikia.
Mzee wa mababu.
Mzee Amos.
Yeah.
Mzee wa mababu amesema nichune haya matawi na niatie mdomoni mwake ili aweze kuamka.
Clone, Mtume, hao watu wametokea wapi jameni? Eh? Hey. Hakuna, hamutamfufua, hamutamfufua. Niko na nguvu, niko na nguvu.
Njoo mahali hapa. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu,
Ndio.
nimekuagiza uweze kuja mahali hapa sababu moja, watu hao wana mpango mbaya zaidi, wana mpango wa kuamsha dada huyu na wamfanye kuwa mtumwa wao, wamfanye waweze kuangamiza waja wa Mwenyezi Mungu au watu wa Mwenyezi Mungu. Tuko mahali hapa kuweza kushughulikia. Nilikuelezea kwamba ipo siku nakuja kusaidia katika mishoni zako. Basi hii ndiyo siku na ambayo niliweza kueleza. Mama huyu ana nguvu ndani yake. Mama huyu ana kipawa fulani ndani yake. Kipawa hicho ndicho na ambacho watu hao wanataka. Nadhani unanielewa. Mzee huyu nilikuwa nimemfungia, sijui ametoka vipi.
Mrudishe mahali ulikuwa umemfungia.
Mzee huyu haina haja nimrudishe, ila siku zake ndizo ambazo zimefika. Ondoka mahali hapa, ondoka mahali hapa. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mzee huyu anatumika.
Ndio.
Mzee huyu kuna mtu ndani yake na ambaye ni ndugu yake, ndio ambaye anatumia mwili huo. Ila nipe siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki moja, wiki mbili, mzee huyu atamtumikia Mwenyezi Mungu. Nadhani unanielewa. Usije ukamwangamiza kwa vyote vile, kwa maana utakumwangamiza mtu aliye ndani yake.
Kuelewa.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, tuna kazi ya kufanya mahali hapa.
Ndio.
Dada huyu nilikueleza kwamba naweza mrudisha iwapo utakubali niweze kumrudisha, ila atarudi kwenye nia ya kufanyia Mwenyezi Mungu kazi, atarudi kwenye nia ya kufuata yule ambaye aliangamiza mtoto wake.
Ndio.
Kumbuka kwamba alikuwa mjamzito, ila mtoto huyu aliweza kuondolewa,
Ndio.
aliweza kuangamizwa. Mwili huu ana bahati sana, kwa sababu mwili huu ni mwili na ambao una nguvu zaidi, una nguvu za ajabu. Ni mwili na ambao ni mwili takatifu. Ndio maana niko mahali hapa, na ndio maana nakueleza naweza mrudisha, ila atarudi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Atakusaidia katika mishoni zako. Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa.
Ila yafaa kujua jinsi na ambavyo utaweza kukaa naye, kwa maana ni nguvu na ambazo mtu yeyote aweza kuzitumia. Akiweza kamatwa, mtu aweza kuchomoa nguvu hizo, mtu huyu anapata nguvu tele.
Nadhani unanielewa.
Nikuelewa Mtume.
Basi naomba usimame kwenye kichwa chake. Nadhani umesimama.
Ndio.
Dada huyu nataka kumrudisha awe anafanyia Mwenyezi Mungu kazi. Na ndipo tumrudishe, yabidi tuunganishe nguvu zako na nguvu zangu, kwa maana tutaka mfanyie Mungu kazi, si eti tumrudishe awe uhai kisha aweze kuendelea na maisha yake. Hili haliwezekani, kwa maana alikuwa ashakufa, amekufa na amekaa siku kadhaa, amekaa wiki kadhaa. Nyosha mkono wako, mkono wako wa kulia, munyosha.
Ndio.
Basi nataka urudie mambo haya, kwa maana dada huyu namregesha kwa sababu yako, namregesha kwa sababu ya mishoni zako. Umekuwa ukifanya mishoni peke yako, ila nakupa msaidizi. Nadhani unanielewa.
Kuelewa.
Basi yaseme mambo haya. Mwili huu,
Mwili huu
nataka kuirejesha,
nataka kuirejesha,
kurejesha,
kurejesha, kuiregesha,
kuiregesha, uwe unafanya kazi,
uwe unafanya kazi
kama mimi,
kama mimi,
uwe unapewa nguvu,
uwe unapewa nguvu kama mimi.
kama mimi, Mwili huu,
Mwili huu
na ugawia nguvu zangu,
na ugawia nguvu zangu,
ili uweze kunisaidia,
ili uweze kunisaidia.
Mungu Baba,
Mungu Baba,
naomba nikiamini,
naomba nikiamini.
Nyosha hivyo hivyo. Ni zamu yangu. Mungu Baba, mwili huu tunaweza kuregesha uweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwili huu tunaregesha kwa ajili ya kusaidia watu wanaohangaika, ya kusaidia watu wanaoumia hapa nje. Mwili huu tunaregesha uweze kufanya kazi na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mwili huu tunauongeza nguvu maradufu, naupa nguvu maradufu. Mwili huu ni mwili na ambao mimi na kiumbe cha Mwenyezi Mungu tumeamua kuopa au kuupa nguvu zaidi. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, nyosha mkono wako kwenye mkono wangu.
Ndio.
Binadamu anakuita jina gani? Nakuuliza swali.
Sijawahi sikia.
Hujawahi sikia? Basi jua ya kwamba binadamu amekuweka jina clone, ila na kutengenezea mwenzako ili uweze kukaa naye ama uweze kufanya kazi naye. Nadhani unanielewa. Nyosha mkono wako. Ulete. Shikilia vivyo hivyo. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wataka dada huyu tumuite jina gani? Kwa maana akiamka mahali hapo, anaamka akiwa mtu mpya, akiwa kiumbe kipya, akiwa amerudi upya kabisa. Yafaa kuwekwa jina ndipo aweze kujisikia.
Jina yoyote tamsaidia.
Jina lolote, jina lolote.
Ndio.
Basi ni wewe kulitaja jina hilo.
Hapana Mtume.
Naam.
Wewe ndio utampa jina.
Basi nampa jina Maria. Nadhani umenielewa.
Ndio Mtume.
Nadhani umenielewa. Nampa jina Maria. Maria, weza kuamka katika usingizi uliowekwa. Njoo ufanyie Mwenyezi Mungu kazi. Maria, amka mahali na ambapo umewekwa. Njoo ufanyie Mwenyezi Mungu kazi. Maria, amka mahali umewekwa. Njoo ufanyie Mwenyezi Mungu kazi.
Yeyote aliyehusika na kifo cha mtoto wangu lazima atakilipia.
Basi tumekuleta kwa ajili ya watu kama hao. Tumekuleta kwa ajili ya watu na ambao wanafanya ukatili. Nadhani umenielewa. Nadhani umenielewa.
Naam.
Jina lako ni Maria. Jina lako lipya ni Maria. Fanya kazi, tafuta wale na ambao wameangamiza mtoto wako. Tafuta wale na ambao walihusika kwenye kuangamiza mtoto wako. Awe mganga, awe nani, liwe pepo, pambana nalo. Nadhani umenielewa.
Naam.
Kifaa hicho na ambacho kimesimama kando yako ni kifaa cha Mwenyezi Mungu. Pia nacho kinafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa muda utafanya nacho kazi. Kwa muda utafanya nacho kazi. Nikitaka kuhitaji na kutafuta pia nami tuweze kufanya kazi. Nadhani unanielewa.
Naam.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ni kazi yangu hapa imeisha. Basi nahitaji kuondoka, ila naondoka na jambo moja. Weza kumfunza dada huyu jinsi ya kufanya kazi. Kifaa hichi pia kinaisha nguvu. Kuna muda na ambao kitahitaji damu. Kinatumia damu kama wewe. Nadhani unanielewa. Ila nguvu zake ni mingi zaidi. Ila mkitaka kiweze kutumia damu, mkitaka kiweze kutumia nguvu hizo, kipeni damu. Muda wake wa damu ni baada ya wiki moja na nusu. Baada ya wiki moja na nusu, kifaa hichi Maria kinahitaji damu na kitahitaji damu zaidi. Pia nawe nguvu zako huanga zinadidimia iwapo utakosa damu. Nadhani umenielewa.
Nakuelewa.
Basi mimi nimemaliza langu. Mimi naondoka. Naondoka mahali hapa. Jifunze jinsi na ambavyo utafanya nacho kazi.
Maria.
Naam.
Nilisikitika sana kuona hali yako venye ilikuwa, lakini nashukuru Mtume amekurudisha na umbo mpya. Basi najua unajua wote ambao walihusika kwa kifo cha mtoto wako, ambao walihusika kwa kuweka venye ulivyo. Naomba tuondoke.